Yes, dakika 90 zilizotamatika kule katika uwanja wa Highland Estate kule Mbaruku Mbarali Mbeya. Ilikuwa ni mechi nyingine tena ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ni kati ya wenyeji Ihefu Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, ikiwa ni Disemba 4 mwaka 2023, mechi za mwisho za ligi kuu za kuweza kufunga ama za kuweza kuuaga mwaka 2023 zikiweza kuchezeka, ambapo leo ni mechi ya kwanza ambapo mechi hii imetoka bila ya kuwa na mbabe wowote, ambapo ni wenyeji Ihefu Sports Club licha ya kuweza kushambuliana mara kwa mara na wakipo wakitengeneza nafasi nyingi Ihefu, lakini pia kwa Tanzania Prisons wakitengeneza nafasi na kaweza kushindwa kuzitumia na mechi ikaweza kuamuliwa na mwamuzi wa mchezo wa leo kwa maana referee, lakini pia na dakika 90 kwa kuweza kutamatisha kwa kusema kwamba mechi hii ni full time, hakuna mbabe, kwa maana Ihefu 0 na Tanzania Prison ni 0. Na huu hapa ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara baada ya mechi ya mwisho iliyopigika leo katika uwanja Highland Estate kule Mbaruku Mbarali Mbeya, ni kati ya Ihefu dhidi ya Tanzania Prisons. Nafasi ya kwanza imeendelea kukamatwa na Yanga Sports Club yakishika nafasi ya kwanza ikiwa na michezo 9 mkononi huku ikiwa na alama 24, huku Azam FC akiweza kushika nafasi ya pili mara baada ya kucheza mechi ya mwisho kumkanda mtu magoli 5-0, akishika nafasi ya pili akiwa na michezo 10 mkononi akiwa na alama 22. Nafasi ya tatu imekamatwa na Simba akishika nafasi ya tatu akiwa na michezo 8 mkononi akiwa ameambulia alama 19 tu. Singida Fountain Gate akishika nafasi ya 4 akiwa na michezo 12 mkononi akiwa ameweza kuvuna alama 19 tu. KMC akishika nafasi ya tano akiwa na michezo 11 mkononi huku akiwa na amevuna alama 19. JKT Tanzania ambao wamezidi kusogea juu wakijikwamua kutoka katika mstari wa mwisho wa kuweza kushika mkia wa ligi kuu NBC Tanzania Bara wakiweza kushika nafasi ya sita wakiwa na michezo 12 mkononi huku wakiwa wamevuna alama 16 tu. Dodoma Jiji FC akishika nafasi ya saba wakiwa na michezo 12 katika michezo 12 wakiwa wameweza ambulia kuvuna alama 15. Namungo Football Club kutoka kule Ruangwa Lindi wakijiita Southern Killers wauaji wa Kusini wakishika nafasi ya 8 wakiwa na michezo 12 mkononi huku wakiwa na alama 14. Tabora United wakishika nafasi ya 9 wakiwa na michezo 10 mkononi huku katika michezo 10 wakiwa wameambulia wamevuna alama 14. Kagera Sugar wakishika nafasi ya 10 wakiwa na michezo 10 mkononi wakiwa na amevuna alama 13 katika michezo 10 ambayo amekwisha kucheza. Lakini nafasi ya 11 ikamatwa na Coastal Union wakishika nafasi ya 12 wao wakiwa wameshika nafasi ya 11 wakiwa na alama 13 katika michezo 12 wakiwa wamevuna alama 13. Geita Gold wakishika nafasi ya 12 wao wakishika wakiwa na alama 13 ambazo wamezivuna katika michezo 12 ambayo tayari wamekwisha kucheza. Lakini nafasi ya 13 ni Tanzania Prison ambao wameweza kucheza na Ihefu Sports Club ambaye yeye yuko nafasi ya 14 ameendelea kubaki pale pale akiwa na michezo 12 mkononi akitamatisha mchezo wake wa 12 katika siku ya leo akiwa amevuna alama 11. Ihefu ambaye amecheza naye kutoa akitoka draw bila kufungana akiwa ameshika nafasi ya 14 akiwa katika nafasi mbaya ya kuweza kushuka ama kushika mkia katika mstari ule wa njano wa nafasi ya 14 akiwa na alama 10 akiwa amezivuna katika michezo 12 ikiwemo mmoja wapo wa leo na baada ya kutoa sare ya kutokufungana dhidi ya JKT Tanzania. Na Mashujaa FC ambao walianza kwa kasi zaidi walipokuwa tayari pia wakiweza kushikilia nafasi ya pili katika msimu wa ligi kuu NBC Tanzania Bara pale ligi ilipoanza wao kwa nafasi ya 15 wakiwa na michezo 9 wakiwa wamevuna alama 8 katika michezo 9. Mtibwa Sugar wakiwa na hali mbaya wakiwa wameendelea kubaki pale nafasi ya 16 wakiwa na alama 5 tu ambazo wameweza kuzivuna katika michezo 11. Hivyo ndivyo msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023 ni mara baada ya mechi ya Ihefu dhidi ya Tanzania Prison ambapo Ihefu na Tanzania Prison wameendelea kubaki pale pale mara baada ya mechi ile kuchezeka kule Mbaruku Highland Estate Mbaruku Mbeya, ambapo katika uwanja ule ambao Ihefu amekuwa na historia kubwa aweze kutoruhusu timu yoyote kupata matokeo katika uwanja huo wakawa wa nyumbani, lakini leo wameweza kutoa sare tena dhidi ya mafane hawa JKT Tanzania, Tanzania Prisons ambapo wameweza kutoka bila kufungana kwa maana 0-0. Mimi ni Thomas michezo wako leo watu Super Defender Reporter Mashishi TV Official Moto Msomaji kule Instagram, nenda na patikana kwa jina moja la Official Moto Msomaji kule Instagram, lakini pia Kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Ulikuwa ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara baada ya mechi ya Tanzania Prisons Sports Club dhidi ya Ihefu Sports Club kutoka kule Baruku Mbarali Mbeya, ambapo mpaka hivi sasa nafasi ya kwanza ama ile top 5 imekamatwa ni Young Africans, Azam akishika nafasi ya pili, Simba nafasi ya tatu, Singida nafasi ya nne, KMC nafasi ya tano.